Nini?
Nardina mama mwanangu. Nardina mwanangu. Nardina mwanangu. Mama.
Nini?
Ah! Nardina mwanangu. Nardina.
Bwana amefanya nini?
Nardina
Mimi niko mulazi.
Umenia mwanangu.
Hey, Roma, make ulivunja masharti ya mfumo. Alikwambia yeye peke usigeuke nyuma. Iko sio uligeuka nyuma we. Pia niko murazi be mie siyue. Nakupa leo humu. Mie siyue nilikupeleka tu kwa mfumo, iko sio ulivunja masharti. Mpenda kwambia sasa hapa utoke hapo kwa chumba nangu natafika hapa. Toka, toka mchao karaba we. Shu, toka toka kabisa.
Oh, maisha yangu ya kesho, maisha yangu ya kesho, maisha yangu ya kesho, maisha yangu ya kesho.
Ya kesho, ya kesho, ya kesho, ya kesho.
Dada, nikusemeshe kidogo. Jambo.
Jambo sana.
Eske unaweza kuwa unajua kiana mwa wanaitaka Alexi?
Si. Mimi simfahamu.
Oh, papa mwa hivi wa mwembamba aliniambia ke anakuwa mwi quartier, mimi nisha mkosa kabisa.
Mama mimi simuyue. Simuyue.
Excuse kidogo. Dada, mbona kwa kiana sana? Unaishi hapa tu mwi quartier vraiment?
Ndio na mimi naishi.
Ah, mtoto wa kiana sawa, unaweza ishi mwi quartier yetu.
Basi ni maisha.
Ne, uko na bwana kweli?
Ndio niko na bwana unaona na mtoto.
Ah, basi. Mimi nimejisikia tu nikupende vraiment, sijui kama naweza nikubalie.
Unipenda hata.
Ndio kabisa.
Yes, unipenda yeye kwa ndugu na mimi na niko na bwana.
Basi kama uko na bwana ndio maana mtu hawezi kupenda.
Aha.
Vraiment. Panga vya bia basi tuonane.
Sasa nishakosa kama nifanye.
Dada pole kwanza.
Manake hapa tu muji ya makimbilio ni kwenda tu kule munganga. Baki tu nishakosa kweli. Nifanye nini nyingine basi?
Aha.
Njoo ya kufanya tu vile. Mara kuna ya kufanya kushia.
Ya mie. Hey, nakwambia mimi Nordine mama siko soko. Siko soko. Nakwambia sai sai tu tuende kwa mfumo wangu ule mfumo wangu kila kitu kila kitu kila kitu kinaishi. Maana ule ni kukupatia TikTok kinaisha. Mimi nilitaka kulikuwa matatizo vyote vikaisha.
Shida yako. Mwenye shida shida yako. Mama usiogope. Usiogope. Usiogope, usiogope shida yako inaiwa.
Usiogope.
Mama ukaongea tena na ugeuza inzi. Na ugeuza inzi.
Ah,
Dance Baltazar, dance dance Baltazar.
Dada, mbona kwa wazo kwa nini?
Hakuna hata sikoza kitu.
Najiuliza Mungu,
Yesu. Aya pumzika.
Hapana, mimi hata mapumziko.
maisha yangu ya kesho,
Tuikale kwanza na pumzike Yesu.
yangu ya kesho. Najiuliza Mungu, wewe Mungu, maisha yangu ya kesho, yangu ya kesho.
Ndio, nilizania sio utanidanganya.
Sasa kwa mtanganya.
Ah, vraiment mimi nafurahi sana tena kukuona.
Na mimi nafurahi kuona.
Ushanivalia bie sana.
Umasikini pia
Ah, vraiment hapa ni hatari kabisa.
Yes.
matajiri
Ah, basi panda kumoto basi.
wanatamani hata tusiongee.
Yote maisha yatapita, shida na tabu za dunia nayo yatapita. Ukijituma tumika, pana kuzania. Najiuliza Mungu, wewe Mungu, maisha yangu ya kesho, yangu ya kesho.
Ulifika huko wabo Neli? Asante. Wende muambie mama kinywa yake ndasilita njo mumuchanga. Asinizoe hata. Siko wa niveau yake. Hana tenkana ya ili papa yangu. Vraiment muambie asinizoe anikome. Mufikishie habari. Hey.
Najiuliza Mungu, wewe Mungu, maisha yangu ya kesho, yangu ya kesho.
Vraiment chérie, hapa nimefurahi sana.
Hapo.
Tena sana nilikuwa nishatafuta jinsi tutaikala na wewe, lakini nishakosa ile wakati. Mimi hapa nimejisikia fieri sana kuikala tena na wewe mtoto mrembo.
Hapo. Nafurahi kuona vraiment nilikuwa chunga hii siku kwa hamu.
Ah, vraiment una urembo wako, hauko mtu akuishi kule tena ku village.
Nafurahi kuona.
Ona hii sura vraiment. Ah. Ona hii sura kabisa. Moyo ushauteka manake. Achana tu na kale ka bwanako tuishi mimi na wewe. Tuishi njoo tujenge mama.
Basi vile. Ah, ile ni maisha nimebeba kule baba.
Ona hii bwana mama, uliumbwa mama, ninajikosa vraiment.
Hapo.
Vraiment uko mrembo sana. Vraiment kabisa. Maana naomba manake life yetu ishanje.
Ndio change.
Tushanje, usikue tena mtu wa kule kumapori, tuikale muvi, nikununulie nyumba nzuri, tuikale vraiment kabisa mimi na wewe.
Maana ile siku naichunga kwa hamu maana
Yeah. Usiogope bebe, usiogope mrembo. Sasa unaona wewe peke.
Ndio tunaenda.
Tunaendana vraiment. Ndio. Mimi nafurahi sana. Usike juu ya ile telefone. Nilikwambia nitakununulia telefone, lakini nilijipiga piga huku na huku nikapata tu telefone itakuwa kwanza huko moyoni.
Ah bon, merci vraiment. Nafurahi telefone ya bien.
Ukikuwa na problemu unaniita, tunaongea, tunaitana. Pale unaniita tu kila kitu kitakuwa sawa.
Vraiment nafurahi sana. Ya bien.
Wakati utakuwa kule ninakupigia, tunaongea, kila kitu kinaenda poa.
Ya bien kwanza.
Bebe, uko mrembo sana.
Vraiment merci beaucoup.
Ule mtoto ni mrembo, utaniua. Utaniua bebe. Uzuri wa tisha kabisa.
Ya bien.
Achana na kale kawanako kule kakule kumapori.
Maki ule nishamwacha, maki wetu.
Achana naye, achana tujenge.
Ushaniteka roho.
Unatoka wapi? Na ule mwenye anakushusha pale ni nani?
Ni mtu sawa.
Unatoka unaenda unaacha mtoto unamwacha msalo, hakuna mtu mwanamwachia, ulizana matamunyamazisha.
Maki wachunga mtoto wako.
Est-ce uko na akili vraiment?
Sasa papa, gisi unatani sumbua, usinisumbua hata. Juu nishapata yenye nakushinda. Nini utanisumbulia? Village. Manani mandagara za buyo. Mabuyo. Bakia na mtoto wako sasa gisi unatani sumbua utaregrete.
Ona kuya hapo, uko naenda wapi? Kuya kwanza, kamata mtoto wako, mtoto ashalia sana nini?
Nini kiana mtoto? Utabakia na mtoto wako utaniona kwa maana.
Acha wakucheke, acha wakudharau, lakini ipo siku utafata. Wengi watakutamani kutokusamini, wengine hawatakuamini. Kuyaweza maisha kubidi kutumika, bila hivyo utajuta. Wengi wanakesha pesa kutafuta, Usiku mpaka unakucha, najiuliza Mungu, wewe Mungu, maisha yangu ya kesho, yangu ya kesho. Najiuliza Mungu, wewe Mungu, maisha yangu ya kesho.
Jimmy yangu.
Jambo papa.
Naona unakamata mtoto kwa leo akose ulipenda shinda naye leo.
Aha. Si
Oh, bebe, nyamaza mama. Nyamaza, nyamaza. Sasa wanja kukamata mtoto, mama yake alienda wapi?
mamake ananitupia isai, asa naenda, mimi sio kama naenda taa wapi.
Anaweza kwenda bila kuraga kama anakwenda wapi?
Asa anaenda, mimi kama shapata mwingine sio vya aina vya ndio jana niambia.
Unasema? Maanake ni kusema alishapata mwingine.
Asa Jogizi anasema.
Maanake ulikwenda kumleta huku ni kuyuri ya kutembea mu village yote iko na kwenda kutembea na wanaume. Sawa. Akati.
Mimi namwambia wewe basi hata na mtoto amubebe basi anakataa.
Ah! Unaona hii kitu? Hii kitu iko ko kesi kesi. Aenjo anaweza kwenda kukuachia mtoto anakulilia kuna anakwenda na unamwacha tu. Unamwacha tu.
Sasa papa mimi ningefanya nini lakini?
Basi mwanamke hawezi kwenda kuzibia tena huko pale.
Ningefanya nini?
Eh? Tumikisha akili. Hapa na kuachia sawa. Okay. Nakulilia hapo. Mimi siwe kunyamazisha watoto. Na utaona nakia kwenda kukia busiku. Ah, mamake na
Atakwea usiku mtu amesema sasa anaenda hata rudia tena. Oh, papa. Basi basi.
Najiuliza Mungu,
Dis-moi, sinon ça va. Ça fait un bail.
Niko
Miaka mbili déjà.
na ile malineti zako kweli.
Non, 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 arrête, arrête.
Hapana, hapana, hapana.
S'il te plaît. On t'a sahau kama depuis zamani kwa ugonjwa macho.
Sasa utaona usione kupitali.
Non, nishaenda washatia dame. Ah, arrête. Acha achana na vile, mais itaponaka tu.
Ah. Kwani force dawa ya moto ni moto. Kwani tosha kana.
Ok, on s'arrête par là, ok. C'était juste que nilikuwa na besoin oui hapa. Ndio nisaidie na kitu kimoja. Tu vois, avec Lydie ici, vraiment, ça ne va pas.
Ninjo enda.
Il y a des fois ndezi mwacha humo, nakuta nyumba iko uchafu, kitanda iko désordre, kama lalako na baba wake, donc je sais pas. Chakula ndafika tena mtu nipige, je suis fatiguée, hein, tu vois. Donc ça me dépense un peu. Alors, nilikuwa napenda unitafutie garçon. Soit garçon, soit papa. Penda na wanawake humo.
Sawa, tutapima angalia. Kwanza napima fuatilia. Kisha nakuwa kupatia suite.
Haiko tu ya kufuatilia, donc utaniletea. Je suis sûre.
Mimi nikakuwa kuletea vibaya, comportement zake utaziweza.
Je suis sûre, je suis sûre, je suis sûre. Utaniletea, non.
Napima malito.
Non, je suis simple, je suis simple. Seulement qui aimé na bafille ndio hatuelewanake sana. J'aime trop les gars.
Sawa, napima angalia, kisha itakuwa tu bien.
Merci beaucoup.
Hapa mwanzo utaonana tu.
Great. Na uchungu.
Sawa, mimi nafurahi.
Sawa.
Lakini na mimi siku nilikuwa nichungaka kwa hamu make.
Ah. Sinjo mie kisi wa makisi tumeonana vraiment.
Basi vile.
Kisi wa makisi. Hapa utakosa kitu. Hapa tu cheche na wakia ni kuzala, tutaishi na wewe, unaenda ona wazazi.
Ah.
Bo inajionyesha kama mimi ndio mkwe wa mupya mwenyewe niko na wewe. Me ile mambo ya kuvilaje unaachana na ile bebe, achana na vile.
Basi vile. Sherehe vile wewe nishaviacha make wewe tutataka kwanza mapasa.
Vraiment merci sana.
ananifurahisha sana Jimmy. Na ndio maana nitakuwa kukumbuka. Eh? Oh. Basi Unaona wakati mtu anaenda, mimi nasemaka nakutakia kwanza baraka mtoto wangu.
Merci sana mama.
Kwende mzuri, ukienda kule usikwende kutusahau.
Hapana.
Tunajua babiana leo mnakwenda kama vile mnakwenda kusahau bazazi yenu, unasikia?
Hapana, siwezi sawa.
Sasa kwenda kule kwenda kupiganisha. Usikwende kule juu ya vantini.
Apenda kale kafie kale ka shetani kale.
Usipende papisa bale.
Tunaona pamoja tunabakiana wewe.
Me, siwezi
Sharosha kwa musire musire.
basi siwezi kutakia ile, mimi nakutakia ndio baraka njema. Kwenda kule tafute maisha. Nasikia?
Ule siwezi muona tena papa.
Mimi siwezi kutakia vantini, mimi nakutakia safari njema baba.
Merci sana mama.
Kabisa Mungu akubariki kuliko unaenda tukumbuke.
Ndiyo mama.
Sharo njoo ule vile kwa mwenda wazimu.
Sana sana.
Basi.
Wewe tunabakiana wewe sasa.
Basi usikwendake kufika kule usahau, njia tu iko hii mpaka hapo.
Hizi sawa. Sirite sana mama. Nakwambia uchunge ujoni mzuri kabisa.
Kabisa ile usiogope.
Sasa vitu vitakuwa bien nakia mkamata.
Basi.
Lakini si wote na kale ka shetani kale unaona Sharo shake kwa musire.
Usikwende kukua vantile.
Hapana, ule siwezi mkamata tena, siwezi.
Basi.
Bo, papa mbakie mzuri.
Bo, kwenda mzuri kiana wangu.
Ndiyo, mimi nakimbia kwanza nisikose hata
Mungu akubariki
Kwenda mzuri.
moto.
kabisa.
Bo, ngoja nikutoshe kwanza nikufikishe hapa.
Mimi nabakia na mtoto kwanza
Bo, bakia kwanza na mtoto namfikisha hapa kwa barabara.
Sawa papa.
Oh, oh, oh. Maisha yangu ya kesho, maisha yangu ya kesho, maisha yangu ya kesho, maisha yangu ya kesho,